Kule na nikaenda kule, nikifika kule bado misumari napiga tu.
Mm.
Pombe na sasa nilikuwa nikinywa pombe sawa, bila kuvuta bange na kuwa ovyo sana.
Sawa. Mm. Sawa.
Yaani nafanya fujo hazijawahi kutokea.
Sawa.
Na uwezo wa kufanya fujo ambazo bila kumuogopa mtu Yaani mimi hata kituo cha polisi nafanya fujo.
Mm. yoyote.
Na isha kutokea nimefanya fujo kituo cha polisi.
Sawa.
Sio, umeelewa? Yaani nafanya fujo, yani naweza nikafanya fujo hata nimuone polisi pale.
Mm.
Yaani sijakuwa na hofu kabisa nikishakuwa nimekunywa pombe.
Mhm.
Yaani nakuwa kama chizi sasa, yani nakuwa kama yani pombe mimi ilikuwa, yani kiseme cha mzee kwamba atakayekunywa pombe kwetu atakuwa chizi, nafikiri ilikuwa nakuja kweli.
Mm. Sawa.
Kwa sababu ikawa kama naweuka kabisa. Yaani ikawa, yani ukinizingua nikiwa nimekunywa pombe, nakuzingua kweli.
Mm. Eh. Nakuwa ugomvi mkubwa.
Yaani utanijua. Yaani ninavyozungumza hivi watu wanaonijua Kurasini wananifahamu. Yaani kuna watu ambao wao hapa, yani kama wananitazama, wanajua huyu jamaa anachokisema ndio sahihi.
Eh. Eh. Ndio.
Yaani mimi ulikuwa ukinizingua nimekunywa pombe bwana we.
Eh. Eh.
Ila sasa nikinywa pombe alafu ukinigia bangi nikivuta hata pafu hizo mbili tu, mapepe yote ya pombe yanakata.
Eh. Mm. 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 Sawa.
Nakuwa katikati, yani nakuwa kama sijalewa.
Sawa.
Yaani pale napata hasara mie sasa. Nakuwa silewi, siwi mpole.
Hasara yani? Eh. Ah, sawa.
Narudi kama hapo ulivyonikuta sasa.
Okay.
Yaani kama nilikuwa nani balance.
Eh, sawa.
Yaani nani balance kutokuwa, yani hapo nakuwa nimekunywa. Hapo nakuwa nimevuta. Kwa hiyo inani balance. Si, yani nikivuta peke yake bila kunywa na sizi sana.
Mm.
Yaani nakuwa mtulivu sana kupita kiwango, sio muongeaji, mpole sana.
Mm.
Naweza kuvumilia kukusikiliza na naweza nisiwe mlopokaji wa kulopoka jambo.
Mm.
Yaani nikaa nasikiza pointi zako tu.
Sawa.
Ili nirudi pale kwenye pointi zako hizo ambazo nilikuwa nazizungumza wewe. Yaani mimi nilikuwa natafuta pointi tu.
Mm.
Kwenye kusikiliza na kuwa makini kukusikiliza.
Sawa.
Umeona? Nilikuwa niko hivyo. Lakini kinywa pombe sina muda wa kukusikiliza.
Sawa.
Kwanza unaweza kuongea nikahisi umenitukana tukaanza kugombana. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako ovyo. Lakini pia ulikuwa usinishushe kwenye mazingira unaniweza.
Eh. Sawa.
Yaani unatakiwa usiniweze. Yaani mimi nataka mimi ndo nikuweze wewe. Ilikuwa ndio hivyo, yani pombe ilikuwa katika, yani inaniweka kwenye utemi.
Ah, sawa. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kwa nikienda kwa mzee kule ilikuwa nikifika naweza nikaa kule kijijini na mazingira, nikikaa kwenye bange na kula bange basi nakuwa mpole kweli kweli, watu mpaka wanasema ah, jamaa bwana mstaarabu yule.
Mm. Mm.
Sasa ukinikuta siku nakula maji na siku nilikuwa nakunywa maji, kama nilikuwa nakula maji nikiona mtu amenizingua, kama mfano labda niona sielewi elewi.
Maji unamaanisha pombe? Sawa.
Kipiga sasa, ya.
Mm.
Basi mambo yanabadilika kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa katika sura kama hiyo. Kwa hiyo nimetoka huko katika mazingira, siku zilivyozidi kwenda kwa mazingira hayo na matumiaji ya vilevi vikawa vimezidi sana.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Vikawa vimezidi sana. Siku moja
Mm.
kuna mtu alitaka kunichanganya kuniingiza kwenye unga. Mimi unga niliudokoa tu.
Mm. Sawa.
Lakini sikuudokoa kwenye ile kuingia kabisa, niliwahi kuishtukia.
Mm. Sawa.
So niliula ule nikiwa polisi ndani.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Na hiyo sasa ni mbele kabisa huku.
Ah, ni story ya mbele huko.
Ni siku za mbele huku kabisa, baada ya kuwa ni yani kwenye matukio ya mwishoni mwishoni huku nakimbilia kwenda kubadilika huku.
Okay, sawa.
Umeona?
Okay.
Na haya mazungumzo ya matukio haya na kusimulia hapa mengi yalikuwa ya kule nani kule Kurasini.
Sawa.
Umeona? Ya Mkuranga hapa bado sijakuingizia hapa ninapokaa mpaka nilipobadilika.
Mm. Sawa.
Sijakuzungumzia bado, sijaigusa kwa sababu umetaka historia yangu kwa urefu.
Mm. Ndio.
Umeona?
Mhm.
Sasa baada ya kule
Mm.
nikachomoka, nikatoka katika mazingira ya utafutaji.
Mm. Mm.
Yule rafiki yangu akawa amekwenda siku moja kwao Songea.
Sawa.
Kama bwana twende nyumbani bwana, na mimi nikaenda kwa kule kwao.
Mkoani huko Songea?
Songea sehemu moja inaitwa Mbinga hiyo.
Mm.
Nikaenda Mbinga.
Mhm.
Kwenda Mbinga, wakati huo Mbinga sasa nimeingia pale.
Mm. Mm.
Pale sasa nikana mwendo na fulani hivi.
Yeah.
Hiyo mbege kwao kipindi kile nilikuwa naifananisha kama ukinywa bia safari na ile mbege yao ladha inafanana.
Mm. Sawa.
Na hata kile kilevi chake kile hakipishani sana.
Sawa.
Kwa hiyo mbege yao ilikuwa ina, yani ni mbege ambayo sio hii mbege ya Wachaga. Unajua mimi mamangu Mchaga eh?
Sawa.
Mamangu Mchaga.
Mm.
Kwa hiyo mbege Moshi naijua ilivyo. Umeona? Kwa hiyo na mazingira yaliyokuwepo, umeelewa? Kwa hiyo mbege naijua.
Mm.
Mbege kwanza ina rangi yake fulani hivi, rangi kama ulezi si nini. Unaiona?
Kwani ile ya Wachaga ni kilevi?
Ah, ile sio kilevi.
Ina kileo? Haina kileo. Mm.
Ile sio kilevi, ile wana ile inakuwa kama ni starehe fulani hivi.
Sawa.
Ile si pombe ya asili kwao.
Kama ni starehe. Ila naona ile kadi mbege inavyozidi kuchachuka ndio inavyozidi kulewesha.
Mm. Sawa. Kwa hiyo ina kilevi.
Umeona?
Sawa.
Ikichachuka inalewesha. Ila ndio maana ile ya moshi ile wanachanganya sana vilevi wenyewe wale.
Sawa. Mm.
Inaleta steam fulani, lakini sio vile nilivyokuwa na inywa ya moshi ina steam fulani, lakini sio kwamba ile mbege niliyokunywa Songea Mbinga.
Sawa.
Mbinga kwanza ile ya kule na asili ya uchachu, ya huku ina asili ya utamu.
Hiyo ya Mbinga. Sawa.
Hata kama inakuta na uchachu, lakini hii ya huku ina asili ya nini?
Mm.
Ya utamu. Basi kwa hiyo yule jamaa wangu kwao ni Songea.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yeye kwao ni Songea, nikawa tukaenda kule, maana kuna kipindi fulani tulishia kuendaga nyuma, alifariki baba yake, na tulienda tukampeleka kule tukamzika, na mimi nikiwepo kama rafiki yangu, tukarudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo awamu hiyo nilikwendaga naye.
Mm.
Awamu nyingine tukawa tumekwenda tulipeleka ilikuwa nini? Ilikuwa juu ya gari, ana shangazi yake, mama yake mkubwa, mama yake mdogo ya alikuwa na nini, amenunua gari hizi TDI hizi Land Rover zile, tukawa tunapeleka kule kwa ajili ya kubeba abiria na nini.
Sawa. Mm. Sawa. Sawa. Mm.
Kwa tukawa tumekwenda kule, kwa tulipofika kule nikakaa pale kwa muda fulani hivi pale, kwa mazingira kule nikaanza kuanza kama kuyazoea, watu wakaanza kuwa wananizoea zoea na nini na nini kule.
Mhm. Sawa.
So mimi watu kule mambo ya wale kule wanasiri sana, yani kule wanasiri sana, penda sana kunywa, yani starehe sana.
Pombe, okay. Sawa.
Kwa mimi kule na mimi na watu wenyewe wa starehe, kwa kule wenyewe na starehe sana, kwa sababu kule mimi nilipofika sikuwahi kukuta watu wanafanya kazi. Mimi naona mara nyingi kulikuwa kuna kiwanda kimoja cha kahawa ndio kuliko kimefungwa sijui kile.
Mm.
Kwa hiyo wengi naona harakati zao ni biashara, maduka na biashara hizi labda nyama nini, biashara hivi za kawaida tu hizi.
Mm. Mm.
Lakini sio kama ile kazi kama mtu anaenda kazini.
Sawa.
Kwa hiyo muda mwingi mtu mnakutana naye mko kwenye harakati hivi za starehe.
Kwa mpo yani kwenye starehe sana.
Muda mwingi sana kwenye starehe ba, muda mwingi sana.
Sawa. Sawa.
Kwa jamani ikawa tumekwenda kule, nilipofika kweli tuka starehe starehe kule, watu wakawa wamenizoea zoea, mwisho kule tukaja tukaondoka.
Mhm.
Nikaja nikaondoka, tukarudi na jamaa huko, tukarudi tena huko, tukaendelea. Tumekaa kaa.
Mm.
Sasa baadaye yule jamaa alirudi tena akaendelea kubaki kule kule kwao kule. Alirudi tena.
Mm.
Alivyorudi yule jamaa kule kwao, mimi sasa nimekaa hapo kwa muda fulani, muda sasa nikamwambia mshikaji wangu mmoja, bwana,
Mm. Mm.
mbona kuna sehemu moja nilikwenda mimi maisha kama nayoona yako simple sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hapa tunapambana kweli, yani tunapambana. Yule jamaa wangu nilimpekaga kunyoa yule, yeye nimfundisha akanipegaga Kariakoo.
Sawa. Yeah.
Sasa yule sasa ndo namwambia sasa, mbona hapa kama tunapambana sana kutafuta wakati kuna simu.
Kwa hiyo mlikaa muda mrefu, mlikutana sehemu, mlikaa muda mrefu kwenye maisha ya pamoja.
Yule jamaa wangu tulikuwa mpaka tunalala karibu ni nyumbani pale tunalala wote.
Eh.
Si nyumbani pale kwetu likopo.
Eh.
Mimi rafiki zangu hao walikuwa na uwezo wa kuja, wanakaa pale nyumbani.
Sawa.
Si nyumbani kwetu likopo hata chakula mama alikuwa anapika kingi sana, kinapikwa kingi. Si swala la kula likopo kwetu ilikuwa kawaida tu.
Okay.
Yaani si mimi wale rafiki zangu walikuwa wanakuja wengi tu, wanaweza kukaa pale wanalala. Si kwetu walikuwa no doubt, yani ilikopo hamna shida.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa wangu alikuwa na hata huyo jamaa tuenda naye huko alikuwa analala sana nyumbani. Kwa hiyo kama nyumbani kama baba sisi alitupa vyumba, alikuwa na nyumba kubwa. Kwa kila mtoto alimpa chumba chake.
Mm. Sawa.
Kwa ilikuwa tuna uwezo wa kukaa, kwa hiyo hamna shida.
Mm.
Kwa hiyo na wale jamaa nilikuwa nakaa kwenye chumba changu, akija wanafikia kwenye chumba changu, kwa hiyo safi tu. Umeona? Kwa hiyo hata yule jamaa alikuwa anaenda kwao, muda mwingine siku yake tunakaa kwao, sio mbali na maeneo yake, tunakaa muda mwingine huyu jamaa wangu ambaye nilikuwa nimemfundisha swala ya kunyoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule ilikuwa muda mwingine tunakwenda kwao, siku inaweza katokea bwana, tunakaa pale pale kwao mpaka usiku, tunatoka kama ndio mnatoka kulala yetu. Kwa hiyo kwao kuna chumba na kuna ndugu zake wanakaa pale, lakini ilikuwa kama family friend sasa. Kwa hiyo ikawa hii tu ile shida.
Sawa.
Kwa jamaa wangu nikamwambia tunapambana hapa mazingira bwana, mimi nilikwenda sehemu moja kule Mbinga, mbona kama maisha kidogo naona kama mboni kama sio mazito kivile.
Mm.
Ila nikamwambia bwana, kule kuna mambo yetu ndio starehe sana, na sio wenyewe tu ndio starehe sana, tunapenda starehe.
Mm.
Kwa hiyo tafuta maisha bwana, mimi kuna kule kwa kule sasa wakati
Mm.
nishakuwa tayari na hapa kati nishapata nani, kuna katika wanawake nilikuwa natembea nao, kuna mmoja tayari alishakuwa na mtoto na tayari nishakuwa naye, alikuwa katika mazingira tayari ya kuwa naye karibu, sasa naishi naye, lakini sio Kwa 100%.
Okay.
Na ndio mke wangu mpaka sasa.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira yale sasa yaliyokuwepo, maanake kwa mazingira yaliyokuwepo yule, kwa hiyo ikabidi nikamwacha.
Mm.
Bana mimi tafuta maisha bwana, ngoja tukatafute maisha kule. Bwana haya lini kwa nikamwambia tuende tukakaa sasa tukae hata miezi kadhaa tukae tunatafuta hata kama tukikaa mwaka lakini fresh tukakubaliana, mwanamke nikamwacha nyumbani.
Sawa. Mm.
Mimi nilikuwa na wakati huo nafanya fanya kazi kule nani saluni, nikaja nikafanya kazi sehemu moja inaitwa Family Port hapa kwenye kiwanda kimoja cha mzungu mmoja hivi Mtaliano, alikuwa analeta vitu used.
Sawa. Mm.
Kwa mimi nilikuwa pale, nilikuwa mtu wa kufagia fagia, kufanya usafi, lakini muda wa siku ikaja ikaenda kulingana na mazingira yaliyojitokeza, nikapata nafasi kuwa kama storekeeper pale.
Mm. Sawa.
Kwa nilikuwa nafanya kazi pale mazingira. Kwa hiyo mazingira yalikwenda muda mwingine tukajiweka vizuri, nikata kwenye chumba changu ilikuwa kwa sababu kilikuwa kipo vizuri, kwa hiyo kilikuwa kipo vibaya vibaya, nilikuwa na kimeza fulani kidogo cha kioo chenye samani kizuri, sofa kidogo na mazingira kidogo, mazingira fulani yalibadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani kidogo kulikuwa kuna muonekano. Sasa kulingana na safari na hela hatuna kipindi hicho, katikati hapo nilipokuwa nimepitia mazingira magumu, ikabidi nichukue ile nini sasa?
Sawa. Mm. Sawa.
Nichukue ile meza nilinunua kipindi kile 60,000 nafikiri.
Sawa.
Nikaenda nikaiuza kwa dada yangu mmoja hivi wa ndugu ndugu, nikamuuzia ile meza ili nipate nauli.
Mm.
Tukapata nauli, tukaacha, nikawacha ile kidogo, nyingine nikaondoka nayo.
Mm.
Tukarudi sasa, ndo nikarudi sasa kwa sehemu moja inaitwa Mbinga hiyo Songea kwa jamaa yangu, kwa tukafika paka kule.
Sawa. Mm.
Sasa wakati tunakwenda sasa, hata ile hela ambayo tulikuwa tunakwenda nayo kule ilikuwa ya kuungaunga.
Ndio.
Kwa sababu hela yenyewe nayo ilikuja pale ya kunipa yote yote ile nyingi.
Haikukamilika.
Nyingine niliacha kwa yule mwanamke, lakini nyingine nikafanya kama nauli ya kutoka sehemu na kwa hiyo tulipofika ile hela mimi nakumbuka tulikuwa na hela kidogo sana, tulifikia mpaka nani
Mm. Mm. Mm.
hapa wapi hapa? Tulifika paka nakumbuka paka nani Njombe.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Nafikiri ile hela ilifikisha paka Njombe.
Ndio.
Tulifikisha paka Njombe. Sasa paka Njombe pale tukaanza kuforce namna ambavyo tunaweza kufanya hivyo.
Mm.
Lakini huku nyuma sija kusimulia, kuna katikati hapo kuna harakati nilipitiaga.
Mm. Mm.
Kuna huyo jamaa wangu ambaye nakwambia kwa Songea, kuna kipindi alikuwa na shemeji yangu mmoja alikuwa anafanya biashara ya kubeba TV Zanzibar, wanauzauza wakakamatwaga kwa ajili ya vile vibali na nini.
Sawa.
Lakini walikopo wale vibali fulani vya kuandikia zile risiti na nini.
Walikuwa hawana. Ah, ah.
Walikuwa nazo, hawakuzibeba.
Sawa.
Kwa hiyo ikawalazimu sasa wakola akawekwa ndani. Kwa hiyo ikabidi kule kuwekwa ndani wakapelekwa gereza moja inaitwa Supilo kule liko pale ndani ndani kidogo.
Mm.
Ikabidi miongoni mwa watu wanaokwenda ikabidi mimi niende sasa.
Mm.
Niende kusupport kuwasaidia na wale kuenda kuwasaidia kufanya wale watoke. Pale nikakaa, wale jamaa walikuwa wanauza zile TV, walikuwa wanauza hizi class band, hizi ngoma za kupiga za bendi za mashule hizi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimekwenda pale kufika paka kwetu tukawapambania, tukawatoa wale jamaa.
Mm.
Kwa ile Mafinga pale nikaa nimekaa sana. Na baada wale kuwatoa wale, mimi Mafinga nilikuwa nikakaa pale.
Mhm.
Kwa hiyo nikakaa Mafinga, nikakaa almost karibuni, nafikiri tulikaa karibuni hata miezi 6.
Ndio. Sawa.
Mafinga pale mjini. Yaani mimi Mafinga wananijua vizuri.
Mm.
Watu walikuwa wanaitwa Kijibwa.
Nani?
Kijibwa.
Kijibwa. Eh.
Kipindi hicho nilikuwa natembea na viatu fulani vya mdoli.
Mm.
Kuna viatu fulani wanavaa wazungu kwa kuingia kwenye makapeti hivi.
Mm. Mm.
Alafu vile viatu ukishaviingia vile viatu vile unaingia kwenye makapeti vya ndani vile.
Sawa.
Vina kama mbwa mbele hivi. Sasa vile mimi nilikuwa naweza kuvivaa wakati huo moto ushawaka sasa.
Ah, sawa. Sawa.
Nilikuwa naweza kuvivaa kutoka Dar es Salaam mpaka mikoani, alafu sina kiatu kingine ndio hicho hicho.
Ah, wazungu wanavalia ndani.
Si vile viatu ambavyo wanavaliaga kwenye makapeti vile kama midoli hivi inakuwaga.
Eh, vya ndani sawa. Eh, vina picha picha katuni katuni fulani.
Mbele pale. Sasa mimi mwenzako vile sio vile viatu, yani vile tuna tuna vile kama mdoli hivi unauvaa.
Eh, eh. Sawa sawa. Eh, eh.
Sasa vile mimi ndo nimevivaa vile kutoka Dar es Salaam mpaka naingia Mafinga.
Mm.
Alafu ndo vuka viatu vyangu natembelea.
Sawa.
Si ushanielewa. Kwa hiyo vile viatu vikanipa jina nikaitwa Kijibwa.
Nishakupata vizuri.
Kwa hiyo vile viatu vile mbele viko vina mbwa hivi.
Ah, sawa.
Vile vikanaitwa Vijibwa. Mimi kuna si ni nafikiri vile nilivikuta kule mwanzoni nikaja nikavirudia mara pili nikarudi navyo. Kwa sababu Mafinga nilikwenda mara ya kwanza nikarudi mara pili na nikawa nafanya biashara pale kupeleka, nikajiunga na yule jamaa wangu tukawa tunafanya ile biashara.
Mm.
Kwa hiyo pale wakanizoea kwa jina la Kijibwa.
Sawa. Mm.
Pale sasa Mafinga kabla ya kurudi Songea na nishakendaga huko nyuma zaidi ya mara mbili mara tatu kabla sijarudi na jamaa wangu.
Mm.
Nilikuwa nishampa bana historia bana pale Mafinga bana pale nimekaa napo pako kuna mazingira hivi na hivi na hivi na hivi kipi. Hasa pale mimi Mafinga nilikuwa nimekaa kwa mazingira ambayo hakuna huni sijafanya pale.
Mafinga. Sawa.
Pale kwanza nilipokwenda picha linaanza, namsaidia yule ndugu. Sawa.
Mhm. Mm.
Yule ndugu, yule shemeji yangu na yule rafiki yangu ambaye nilikwambia yule tumesoma naye yule, na yuko yeye mjanja mjanja anakunywa pombe toka kitambo, yeye mjanja mjanja sana.
Sawa. Sawa.
Umeona? Tukatumia ndo alikamatwa. Kwa nikaa nimekwenda kuwasaidia watu. Tukafanya mpango, wakapata dhamana, wakatoka fresh, wakakaa sawa, tukaingia kwenye sehemu, kuna baa moja ilikuwa inaitwa Over the Top hapo.
Mm.
Ile baa tulikuwa tunakaa ndo tunakunywa sana pale.
Mhm.
Kwa hivyo tunakunywa mpaka walipomaliza sasa, mimi ikabidi nisirudi sasa kule home. Ikabaki Mafinga, tukawa tunafanya movement za kufanya biashara. Yule shemeji yangu akarudi akana tutumia sisi, alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza hizi cash bendi.
Eh.
Maana yake kazi yake alikuwa wanazitengeneza hizi ngoma hizi za kupiga mashuleni hizi kama bendi.
Sawa.
Zinatengenezwa kama bendi kabisa hizi za polisi unavyoziona, ambazo wanaziuza uza sasa hivi.
Mm.
Sasa zile akana tutumia sisi. Sasa sisi tuna supply, tuna shule sasa tunaingia Igowole, si wapi, si wapi, si wapi. Tunapeleka zile ngoma, tunakutana na walimu, tunauza. Na zile ngoma tulikuwa tunauza, tulikuwa tunapata hela nyingi tu kipindi hicho.
Sawa.
Japo tulikuwa tupate cash, tunapata kwa kutumia njia ya zile nani, masuala ya benki haya.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa tuna hivyo. Sasa pale nilipoishi katika mazingira yale, pale ilitokea wakati tulikuwa tunakunywa sana pombe pale.
Mm. Ndio.
Nakumbuka siku hizo tulikuwa tunakunywa pombe, yani mimi natumia mpaka 400,000.
Kwenye pombe. Hiyo ndani ya siku ngapi?
Yani siku ngapi? Yani asubuhi mpaka jioni hiyo mjomba.
Lakini inaisha.
400,000 inaisha brother, yani unaondoka na milioni.
Eh.
Sawa, kwa sababu kule kipindi, yani kipindi sasa ndo tunaingiza ngoma zetu, tunaingiza kweli yani, na sisi ndo tunauza tu. Tuko mimi na huyo jamaa wangu, huyo shemeji yangu sasa ndo analeta tu mzigo anatuletea, tukiona anachelewa ndo tunafuata, tunauleta.
Mm. Eh. Sawa. Mm.
Kwa hiyo ngoma zile tulikuwa tunanunua kwanza bei yake ilikuwa rahisi, tulikuwa tunanunua 6,000 tu. Ile piece tulikuwa tunanunua 10,000.
Sawa.
Sasa sisi tulikuwa tunauza 250,000.
Mhm.
Si unajua mambo ya kiproposal tena sio.
Eh, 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 eh.
Kwa hiyo kuna 250,000. Kwa hiyo 50 anakula mwalimu, mbili inabaki huku.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapata faida nyingi kutoka kwenye 10,000, alafu kusafirisha tulikuwa tunasafirisha 6,000. Kwa 16,000 mzigo umefanya umekufikia, unauza 250,000.
Sawa. Hela nyingi sana.
Umeshanielewa? Kwanza tulikuwa tunakuja pisi nyingi.
Sawa.
Tukawa tunaongea na walimu wale, msimamizi wa afisa elimu, tukadili naye vizuri. Kwa afisa elimu ikafika kipindi naye, kwa sababu zilikuwa zinaleta mvuto, zinaonekana za kisasa, filimbi, matoazi, kila kitu viko pale. Kwa hiyo wakaona wakahamasisha na shule nyingine zipate.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukaingiza sana hela pale.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi ile tukawa kuingiza ile milioni 1.5, ile 500,000 laki ngapi? Si sio swala la kusimulia yani. Si cheki tu ndo zinasema.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo na jamaa yangu na tukaingia, tukafika pale baa pale.
Mm.
Mimi bwana wewe bwana leo tu naingia pale. Kula pombe pale 400,000 katika 500,000 unajikuta wewe umebaki hapa na laki. Na hapo hiyo laki hiyo imekunywa, 400,000 imekunywa kwenye vinywaji, mnakwenda hiyo laki unaanza kuitumia kwenye kula.
Ehe. Kwa hiyo ukienda ni mpaka hela inaisha.
Yaani sisi tuko na yani mpaka tunakopa ile baa. Na ile baa ile ifika kipindi yule mzee mwenyewe meneja alikuwa sasa tayari anatujua.
Sawa.
Kwa hiyo ikifika sisi pale pombe, yani hakuna pombe tutakayoitaka au mwambie mtu mpe hata 10 yule pale afu ukanyimwa.
Eh.
Kwa sababu kwa sisi mimi naweza katumia leo 400,000, kesho mshikaji wangu akatumia.
Sawa.
Sawa, 400,000, 500,000. Yule mimi sasa jamaa yangu ukumbuke pombe alikuwa anakunywa toka shule. Kwa hiyo maana yake yeye akianza katika masuala ya starehe, yeye mwenzangu kaiva.
Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hata matumizi yake alikuwa anaweza kutumia matumizi makubwa sana kupita kiwango. Yeye milioni kwake kukatika.
Eh.
Yaani yeye mwenzako anakuambia hai tunatumia sisi tutapata nyingine kesho. Yaani yeye hiyo kwake simple tu.
Eh, eh.
Umeona? Twende tukakaa pale akawanunulia wanawake wale baa nzima mabamedi wote tunakwambia leo hamna kuuza.
Eh.
Mule si unajua baridi Iringa ile. Kwa kule kuna sehemu fulani kwa wanatengeneza kama sehemu ya nini hivi, kama ya sehemu ya kama inakuwa jiko hivi, lakini inakuwa ni sehemu kama ndio wanawasha moto pale kwa ajili ya kuleta joto ndani.
Eh, eh. Eh. Sawa.
Na madirisha mule yote mara nyingi yana vioo yanafungwa.
Mm.
Kwa hiyo ikifika muda fulani kama kwenye kuanzia majira ya saa 10 ile hali inazidi kuwa inabamba, kwa sababu pale Mafinga kipindi hicho saa 7 mchana wewe unavaa koti baridi.
Mm. Hapakaliki.
Saa 7 mchana unatetemeka, unasikia baridi. Umeona? Kwa hiyo kwa mazingira yako kuna muda wote mtu anashinda na koti.
Mhm.
Kwa hiyo asubuhi unaamka baridi. Mchana baridi. Ile mchana unaiona wewe ndio unasema hapa mchana kuna ndo kidogo kuna uafadhali, lakini umevaa koti, umevaa baridi.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira yaliyokuwepo sasa pale sasa kulingana na mfumo uliokuwepo yule bwana pale tukawa tunatumia sana pale.
Mm. Mm.
Kula sana pale, yani twende tukafunga pale, ile baa inafungwa ile. Unaona bwana mzee leo hawa wote vinywaji shusha, ukifika kaunta unaangalia mahesabu kule kaunta hapa, unaangalia kaunta hapa.
Unapiga mahesabu papa papa, unajua hivi hapa hivi counter pale 200,000 kaiweka tukaitundika ile 300,000 ile.
Mm.
Bwana shusha vyote hivyo. Na hapo chini ziko crate ngapi? Hapa ziko crate 6.
Eh.
Na hizo tujumlisha. Hizo za hapo shusha na hizo kujumlisha. Na hizo kwenye nani kwenye friji ziko ngapi? Kwa hiyo yeye anatokea mdau mwingine anaongezea hizo nazo kushika. Hizo nalipa mie.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaweza ukatoa 400,000, huyu anakuja kutoa 100,000, huyu anakuja kutoa 200,000. Yaani inashuka pale baa nzima tunanunua muda mwingine.
Sasa kwa mfano
Sasa pale mabamedi wale pale tunawaambia bwana hawa sasa hamna kunini.
Mm.
Kuna siku tulifanya tukio hawa hamna kufanya nini?
Eh.
Hamna kuhudumia.
Sawa.
Weke hapo.
Mhm.
Attention sasa mimi mwanangu yule alikuwa anapenda sana, yani yeye alikuwa anapenda sana wanawake. Unajua tuna ndugu yangu yule wa kule kule Songea.
Huyu jamaa. Eh.
Yeye alikuwa anapenda sana wanawake katika kitu ambacho yeye bwana wanawake bwana usimwambie huyo jamaa.
Eh. Sawa.
Kwa hiyo mimi wanawake toka shule tulikuwa tunapenda wote.
Mm.
Vile vile, lakini kwa mimi hapo kadi mbele tunazidi kwenda mimi nilikuwa napunguza fulani kiwango kile.
Sawa.
Sio sana. Ila mwenzangu yeye speed yake ilikuwa iko, yani yeye hawezi kulala bila mwanamke.
Kali.
Yani yeye kwanza hawezi mkatembea hapa mpaka pale asimuone mwanamke akimwangalia asimuite.
Sawa.
Yani kwake ni jambo la kawaida tu kwake.
Kawaida.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kanunua pale labda na target anamtaka nani, labda yule counter.
Mm.
So wanaingia wa counter ndo anakaga wazuri wazuri sana bana.
Eh, eh, eh.
Anaweza akamtaka counter. Sasa nampataje?
Mm.
Shusha vinywaji vyote vile vya counter. Tunanunua vyote vile. Akishanunua vyote vile bwana sasa wote hapa mna kila mtu ajigawie mwenyewe.
Eh.
Wewe shusha lete kaba medi kaa hapa kunywa.
Mhm.
Hapo tunafanya kufuru mpaka tunaondoka. Kwa hiyo unakuta siku hiyo vinywaji tumevinunua.
Vyote. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo iko starehe, ila tumeingia na milioni na tunatoka pale asubuhi ile alfajiri hatuna kitu.
Mhm. Mm.
Supu anatudhamini nani sasa? Anatudhamini mwenye baa.
Anawanunulia zuku, analipia zuku.
Agiza tulikuwa tukishanunua na nyama nini tunanunua mbuzi na wewe kwa hapo labda nini inachomwa fresh tuna.
Ah, eh.
Kwa hiyo iko sasa mazingira pale kwa. Kwa hiyo pale Mafinga nimekaa na pajua. Sasa ikafika kipindi kuna jamaa mmoja sijui kama yuko hai, sijui amekufa sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa maarufu sana mtemi pale stendi, yeye ndo alikupo.
Eh.
Na huyo katika tulipofika yeye alikuwa muuni, lakini alikuwa ni mtu ambaye mji ule kama yeye ndo anafahamika sana.
Eh.
Watu wanamuogopa sana.
Maarufu.
Yaani yule jamaa ngumi jiwe.
Eh, eh. Mkali.
Yaani wewe ukijichanganya, yani wewe akikutia ngumi unalala. Sasa yule bwana yule kulingana na mazingira aliyokuwa nayo yule na mfumo aliyokuwa nayo yule bwana kulingana na alivyo alikuwa anaogopeka sana.
Sawa.
Kwa hata wale hata kule tukienda kule nani tukienda huku wapi huku kule kwenye gerezani kuwafuata tunavyoenda kuwasaidia wale nani wale ndugu zetu.
Mm. Eh. Jamaa zenu wale.
Yeye ni miongoni mwa watu ambao alitupa connection namna gani ya kuanza. Maana mapolisi wote walikuwa rafiki zake.
Eh.
Hata kituoni walipowekwa yeye rafiki zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye wale walikuwa wanapenda kunywa naye alikuwa mnywaji. Kwa hiyo alikuwa anawakuta katika baa.
Eh.
Kwa hiyo alijuana hapo. Kwa hiyo mimi nilipofika niko na yule alikuwa tuna support. Kwa hiyo jamaa akawa anatusaidia kutupa. Kwa hiyo akawa kama ndio mwenzetu.
Wakule.
Wa kule. Sasa yeye yule alikuwa na sifa ya kuogopeka kwenye mji mzima.
Sawa.
Sio unanielewa?
Nakupata vizuri.
Yaani yule mpaka hata polisi walikuwa wanamuogopa huyo bwana.
Eh.
Huyo bwana anafanya chochote kile.
Analoliamua.
Analoliamua. Wewe huwezi kufanya chochote.
Mm.
Anakunywa basi lipe fresh.
Mm.
Anaingia matila anakunywa. Yaani alikopo mtemi. Yaani nikimzungumza mtu anayekaa Mafinga miaka hiyo nyuma nyuma huyo.
Eh.
Yaani wanaweza wakawa wanamjua. Yaani unajua alikuwa stand huyo jamaa.
Sawa. Eh.
Yaani ni maarufu sana hapo. Sasa yule bwana yule alikuwa katika kundi letu.
Mm. Sawa.
Ikafika siku hiyo sasa ana nani? Yule rafiki yangu akamwakisa mwanamke. Pale pale tumekaa tunakunywa, wakasumbuana.
Mm.
Bwana hivi na hivi na hivi, akamjibu yule akamwambia bwana kani mimi niacha wewe unanijibu wakataka kupigana. Nikamwambia mbona unataka kumpiga wewe inakuaje? Yule jamaa alikuwa tough mwili nyumba.
Sawa.
Mbona unataka kumpiga wewe nini? Yaani yule jamaa naye kashalewa yule mwenzangu yule ashalewa sana. Bwana mimi bwana mimi bwana uniambie kitu bwana, uniambie kitu wewe utafanya mara hapa watu wana mimi nikamwambia bwana brother Kwa nini usitulie wewe umwache wewe na huyo akupigana naye?
Eh.
Wewe unaniambia nini?
Sawa.
Sasa unajua pombe. Wewe unaniambia nini?
Eh.
Nikamwambia baba mimi mwenzako sipo hivyo.
Eh.
Yaani mimi mwenzio na haya maji niliyokunywa mwenzio mimi akili zangu mbili.
Mm. Eh.
Yaani bora uende na huyo huyo muendelee lakini usiingilie kwangu. Mimi utaniambia nini?
Mm.
Yeye mtemi jamaa anaogopeka. Hapo baya yenyewe kila mtu anamuona anasema vile watu wanajua hapa kumeiva, wanamuogopa. Umeona?
Wanakaa mbali. Mm.
Unaniambia nini? Kabla unaniambia nini?
Mm.
Hasa mimi ananiletea, ananipandisha sasa ile mizimu yangu ya mizuka ya fujo.
Eh.
Unaniambia nini? Kabla unaniambia nini? Ah. Wewe unasema nini? Ah, unasema nini? Ah. Dogo nitakupasua. Nikamwambia ai so mimi.
Eh.
Bwana baba pale dakika zile zile chache tukapangua tukaeka kule tukakaa sawa.
Eh.
Umeona? Sasa siku kipindi kidogo vingumi ngumi tumecheza hivi, si bondia bondia hivi toka kuna sini toka enzi ya Matimila ile enzi ya nani huyu tunamuita Remmy Ongala alikuwa anaimba Matimila pale.
Eh. Kurasini hiyo. Mm.
Mimi bado makuzi makuzi, lakini tulikuwa tunaenda pale.
Sawa.
Sawa, akatoa mazoezi mazoezi tuenda kumwangalia Lemi pale.
Mm.
Tunaenda tukafika pale, lakini pale kulikuwa kuna watu wanapiga boxer pale.
Mm.
Umeona kuna basi.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na mazingira ya maisha na yule jamaa wangu niliokuwa naye huko nani hapo, tukiwa naye kama alikuwa mwanafunzi wangu kipindi hicho, nimemfundisha ile kunyoa, alinipelekaga mpaka mjini kule na shughuli zetu zilikuwa za kunyoa.
Sawa. Ah.
Baada ya kutoka mazingira yale, ilikuja tukaingia kwenye mfumo wa kuangalia kutaka kuchange maisha, kwamba tunafanyaje fanyaje.
Sawa. Eh.
Umeona, nikamwambia ana kama vipi tutoke hapa twende sehemu moja, mimi nishaishi pale, naona kama kidogo kuna unafuu wa mazingira ya kimaisha.
Mm. Sawa.
Sasa hapo tunaipiga mahesabu Songea kwenda, yani sehemu moja Songea inaitwa Mbinga, hiyo ndio tunaipiga mahesabu Mbinga sasa.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu ambaye nilikwambia tulisoma naye, rafiki yangu ambaye tulisoma naye kuanzia darasa la tatu tuliendelea naye mpaka tumefikia huku karibu na kumaliza.
Ah. Sawa.
Sasa huyu ndugu baada ya hapo nikaa namwambia sasa kwa maana inabidi tuondoke.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikafanya mpango wa kuuza baadhi ya vitu, kama nilikuwa na meza moja yenye thamani kama shilingi 60,000 nafikiri kipindi kile.
Mm. Sawa.
Nikaiuza ile kwa ndugu yangu mmoja hivi, na baada ya kuiuza ile yeye akanipatia percent kiasi.
Mm.
Kwa hiyo ile hela nyingine nilikawa niliacha kwa mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, kwa sababu kipindi hapo nikawa kuna mwanamke mmoja nilikuwa naishi naye ambaye sikuwa nimemuoa kwa 100% ambaye tayari nilikuwa nimezaa naye.
Sawa. Okay.
Kiufupi, na wakati huo ndo nazungumza mpaka sasa ndo mke wangu.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi hicho sasa nimemwachia, na wakati huo kumbuke naishi naye, sio kwamba labda nimeoa ndoa ni katoka kwao, niko naye tu, ile tunaishi maisha yanakwenda.
Mm.
Kwa hiyo bado katika harakati huko tunaendelea kuishi, lakini sio ile ndoa ambayo inafahamika labda wazazi na nini, tumeishi yani kama kuishi kupendana na hivyo, kwa sababu tumepata tukaendelea kuishi katika mfumo kama huo.
Sawa. Mmekubaliana wawili. Sawa.
Kwa hiyo kwa mazingira yale nilimwachia percent kidogo, na mimi mwenyewe nikachukua kidogo ya nauli, na kipindi kile bado nalewa. Kwa hiyo nyingine nikaitia kwenye matumizi ya pombe kidogo, tukaondoka na jamaa yangu yule.
Sawa.
Kuondoka sisi tumepanda malori.
Mm.
Malori papa papa pale Tip Top.
Sawa.
Tukapanda malori safari mpaka tumefika asubuhi, nafikiri ilikuwa tumefikia, nafikiri nakumbuka tulifika Iringa ile, Iringa ile.
Mm. Sawa.
Iringa ile tufika Iringa. Baada ya kufika Iringa tukaondoka moja kwa moja mpaka Iringa Mafinga ile Mafinga, nafikiri pale kumbukumbu zangu kama nafikiri tulia, lakini tukafanya movement za kupata usafiri wa kuongeza kutoka sehemu nyingine, kwa sababu hela ilikuwa yetu ya kawaida, tulikuwa na ile ile ya kuweza kupanda usafiri ule wa moja kwa moja.
Kwa moja kwa moja.
Kwa hiyo tulikuwa tunaungaunga.
Okay. Sawa.
Kwa tukaingia mpaka pale pale tukafanya tena movement, tukapata gari tukaondoka.
Mm.
Kuondoka tukafika mpaka Njombe.
Mm.
Umeona, kufika Njombe pale sasa, hata ile nauli ya kutubusi kutoka hapa kwenda sehemu fulani tulikuwa tuna 800 nafikiri mfukoni.
Mhm. Hey, wote.
Shilingi 800 kaya wote wawili kawa shilingi 800 mfukoni.
Sawa.
Ile 800 tuliokuwa nayo pale sasa, unafikaje Songea mjini? Kipindi kile Songea mjini pale nafikiri ilikuwa kama kutoka paka pale ilikuwa na gari, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni hela kidogo.
Sawa.
Lakini kutoka pale Songea mjini kwenda Mbinga kule si ilikuwa 6,000.
Mm. Kipindi hiko.
Sifikiri, yani sina hakika, si kama nahisi labda kama itakuwa ilikuwa 6,000 saa, si kwa sababu ni jambo la siku nyingi sikumbuki vizuri sana, lakini tulitoka paka pale tulipofika Njombe tukatulia pale, tunaanza kutafiti tunafikaje Mbinga.
Sawa. Sawa. Eh.
Nikamwambia yule jamaa wangu, sasa hapa tufanye kitu kimoja hapa.
Eh.
Hapa bwana, twende kwa watu ambao wa misikiti au makanisa tukatie huruma.
Eh.
Umeelewa?
Mkaombe msaada.
Tukaombe msaada kweli bwana, mpaka tukaingia kanisa moja, lakini yeye jamaa babake ni MKKT, yani huko kwao ni wana asili ya KKT.
Eh. Sawa.
Akaniambia twende KKT pale, tukaingia kanisa la KKKT paka pale, hodi hodi, mapendo mapendo. Sio nini, tukasalimiana hapo wenyewe, tukaingia paka mule ndani.
Kwa mkaigiza kama ni wapendwa.
Lakini sisi wauni, yani kama mimi nilikuwa bado wakati huo nilikuwa hata nishaanza kuingia kwenye ile movement ya uni. Unajua nilikuwa nishaanza kubadilisha ile mfumo kwa sababu wakati huo mimi pombe sasa imeanza kuniingia sana.
Mpaka mwili unaonesha.
Kwa hiyo tayari nimeshakuwa tayari kwenye swala la pombe, ilikuwa sasa hata sura ukiangalia unajua huyu jamaa mlevi.
Mlevi. Sawa.
Umeona?
Yeah.
Kwa mfumo, lakini haikuwa imenikolea kupita kiwango, ila ilikuwa imenishika kwa kiwango.
Sawa.
Sio kama huko mwisho ndipo kusimulia nilivyokuwa.
Sawa.
Kwa baada ya pale sasa wale jamaa walipotutazama wale jamaa wakabana nini? Tukaambia bwana sisi tuna shida. Shida nini? Tukaambia sisi tumekuja hapa shida yetu tufike tu Songea.
Sawa.
Tufike Songea.
Songea.
Umeona? Lakini hapa tulipo hatujakula, hatuja nini, hatuja nini, hatuja nini, hatuja nini, tukawapa na mazingira magumu. Umetokea wapi? Tumetokea nani? Dar es Salaam.
Sawa.
Umeona? Kuna dada fulani pale ulikuwa kati ya huruma na kuna jamaa mmoja akaona kama anatia huruma, akatuonea kama huruma fulani. Lakini kwa mazingira yaliyokuwepo kuna mwingine unajua katika watu kadhaa kuna wengine wana moyo wa tofauti. Mwingine akaanza kuchallenge, hao wapi hao wauni tu, hawana lolote.
Sawa.
Umeona, tukataa sisi sasa.
Okay.